Ndugu mpendwa, napenda nikushukuru kwa muda wako ambao unatoa ili kufuatilia mafundisho yanayopita kwenye channel hii Uzima Katika Neno. Na leo tutakuwa tunatafakari ujumbe ninyi ni bora kuliko ndege wa angani. Ninyi ni bora kuliko ndege wa angani. Na ujumbe huu tutautoa katika Luka sura 12 mstari wa 22 hadi mstari wa 24. Naomba nisome. Kisha Yesu akawaambia wanafunzi wake, kwa hiyo ninawaambia, msisumbukie maisha yenu kwamba mtakula nini, au miili yenu kwamba mtavaa nini. Maisha ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi. Fikirini ndege, wao hawapandi wala hawavuni, hawana ghala wala popote pa kuhifadhi nafaka, lakini Mungu huwalisha. Ninyi ni bora kuliko ndege. Naomba tuombe. Asante Baba yetu wa mbinguni kwa ajili ya neema hii tena ambayo umetupa. Tuko mbele zako ili uzungumze nafsi zetu. Roho Mtakatifu, tunaomba uwe mwalimu mkuu ili kile ambacho Baba umekusudia tuweze kukipokea, na si kukipokea tu, bali kiweze kubadili maisha yetu katika jina la Yesu. Yesu Kristo alipokuja duniani alieleza ya kwamba amekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Na hii kazi ilikuwa ni kazi nzito, ilikuwa ni kazi ambayo ilihitaji watu. Ndio maana ilimubidi kutafuta wanafunzi. Alichagua watu ambao alitakiwa afundishe, atembee nao siku hata siku, abadili maisha yao na waweze kuwa wanafunzi wake halisi ambao atawachia majukumu ya kuendeleza huduma ambayo walikuwa wameona akiifanya. Na katika huduma hiyo alikuwa amewaambia kuwafanya mataifa wote kuwa wanafunzi wake. Kwa msingi hiyo walitakiwa waelewe kwamba ni kazi pana walionayo ya kuwafanya watu wawe watumishi wa Yesu Kristo, wahakikishe kwamba wanaifanya hii kazi, wanatafuta wale wote waliopotea. Ni kazi ambayo ilitakiwa iendelee. Yeye kisha baada ya kuwa amewatengeneza, alienda mbinguni, alirudi kwa Baba, na kazi hii anaendelea kuifanya pamoja na wao akiwa mbinguni, na itaisha pale ambapo atakuwa amerudi kulinyakua kanisa. Sasa basi, hii kazi ambayo aliwapa kazi watu ambao walikuwa na shughuli zao. Wakati anawachagua walikuwa na kazi ambazo walikuwa wanazifanya ambazo zilikuwa zinawafanya waweze kuishi, kutunza familia zao, kuwavalisha, kuwalisha na kufanya mambo mengine. Sasa wakati wako anafanya hii kazi pamoja na Yesu, ndani mwao wakaanza kusononeka, ndani mwao wakaanza kuwa na wasiwasi, wakaanza kuwa na mashaka. Kipindi anawaambia waliokuwa wavuvi wa samaki kwamba atafanya kuwa wavuvi wa watu, nadhani wao walifikiria kwamba sasa hapa kipato kimeongezeka, japokuwa hatuoni mahali, labda nawaeleza kwamba sasa mtapewa hiki mara moja tu, kwamba pesa inakuja mara moja mchukue. Aliwaambia hivyo na wao mara moja wakamfuata. Lakini sasa kama aliyekuwa na uwezo wa kusoma mioyo yao, akaja kuona kwamba ndani ya mioyo yao wako wanajiuliza. Mmoja Petro alikuwa mvuvi wa samaki, alimuuliza akasema, sisi tumeacha vyote tukakufuata, sasa vipi? Manake ndani mwake alikuwa na waza mengi. Kuja kuthubutu kuzungumza hayo ni kwamba ndani ya moyo wake palikuwa pamejaa kwamba saizi ningeliendea na samaki ningekuwa mbali, ningekuwa nimejenga labda nyumba kubwa, ningekuwa nimepiga hatua namna hii, sasa vipi? Sasa ni makusudi ya somo la leo, ili sote kama wanafunzi wa Yesu, sote leo tuliomwamini Yesu Kristo, sisi wanafunzi wa Yesu, sisi ni watumishi wa Yesu. Sasa ni makusudi ya hili somo kutuondolea wasiwasi ili tuweze kumtumikia tukiwa na tumaini la kesho, bila kufadhaika, bila kujiuliza uliza. Maandiko ambayo tumetoka kusoma, tunamwona Yesu akiwaeleza, anawaambia msifadhaike, msijiulize tutakula nini. Anawaambia maisha ni bora kuliko chakula. Anasema mili ni bora kuliko mavazi. Ikiwa nawapa maisha, nitawapa na chakula. Ikiwa nawapa mili, nitawapa na mavazi. Akawaambia, akawatolea mfano akisema, tafakarini ndege wa angani, hawapandi, hawavuni, hawakusanyi ghalani, lakini Baba yenu wa mbinguni huwalisha. Sasa ninyi ni bora kuliko hao. Ndege anaamka asubuhi, anazunguka huku na kule, anakuta umeanika mtama, anakula. Ukimfukuza anakwenda mahali, anakuta aliyeanika mahindi, anakula, na jioni ameshiba tayari, anarudi kwenye kioto chake. Sasa akawaambia maneno hayo ili waweze kuondolewa ile wasiwasi, kule kujiuliza uliza, kesho vipi, maisha yetu vipi, wanetu vipi, wake zetu vipi, Familia zetu vipi? Kuitwa na Yesu ni faida kubwa. Yesu anapokuita umtumikie, unakuwa umeingia katika maagano na Yesu. Unakuwa umeingia katika ahadi na Yesu. Anasema ndege huyu ambaye analishwa, ambaye anatunzwa na Mungu, si kitu kwetu. Sisi ni bora zaidi kuliko ndege wa angani. Sasa ikiwa sisi ni bora zaidi kuliko ndege wa angani, hatupaswi kuogopa, hatupaswi kubabaika. Lazima tuwe waaminifu katika huduma ambayo ametuitia. Tuendelee kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Tuendelee kuhakikisha kwamba jina lake Mwokozi linainuliwa. Tuendelee kuhakikisha kwamba jina la Yesu linafahamika kila mahali. Hapa sizungumzi wachungaji, sizungumzi watumishi wengine wa ngazi mbalimbali, nazungumza mtu yeyote ambaye amemjua Yesu. Kazi yoyote ambayo unaifanya kwa makusudi ya kumwinua Yesu, ile kazi ina ijara. Mungu anaiangalia. Sasa nikizungumza na wachungaji wale ambao wameacha vyote, wengine walikuwa ni wafanyabiashara, wengine walikuwa wana kazi mbalimbali, wameziacha. Sasa wanafika mahali wanaona mambo yamesimama. Sasa shetani hatakiwi kututikisa tikisa na kutuonyesha kwamba tumepotea. Hatujapotea. Kipindi Yesu Kristo anajibu Petro, alimwambia kwamba hakuna aliacha vyote kwa ajili yake na kwa ajili ya Injili ambaye hatabarikiwa mara 100 hapa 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 duniani na kisha mbinguni kwa utukufu mkubwa. Kwa hiyo hakuna haja ya kuogopa ikiwa umeajiriwa na Yesu. Tatizo ni kuajiriwa na wengine. Tatizo ni kuajiriwa na dini. Tatizo ni kuajiriwa na mtu. Lakini kama umeajiriwa na Yesu, Yesu atakuonyesha uaminifu wake. Katika Waebrania sura 6 mstari wa 10, maandiko yanasema kwamba Mungu wetu si dhalimu hata sahau kazi ya kila mmoja. Kwa hiyo kazi tunayoifanya kila siku anaielewa, anaifahamu. Wanetu anafahamu kwamba anahitaji kusoma, wake zetu, familia zetu. Kwa hiyo tunapokuwa waaminifu mbele zake, naye anakuwa mwaminifu mbele zetu. Kwa hiyo kaka yangu, dada yangu, wewe ambaye unanisikiliza leo, nataka nikwambie kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Uaminifu wake ni wa kizazi hata kizazi, hata kuwacha, hata kupungukia. Neno lake ni amina kweli. Nakushukuru sana kwa kutega sikio lako. Sasa nakuomba neno hili likae ndani ya moyo wako, litafakari wakati wote, na ukilitafakari wakati wote litakuja kubadilisha maisha yako. Furahia kuwa mtumishi wa Mungu. Furahia kuliinua jina la Yesu. Furahia kuona jina la Yesu linatukuzwa. Bwana akubariki sana. Ni wakati mwingine.